Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwanza nimekuja nitangulize shukurani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, amejalia leo tuna hafla fupi ya kukabidhi vifaa wezeshi kwa binti yetu, mdogo wetu, mpendwa wetu Rachel. Tukiwa kwenye kikao cha wadau wa elimu, tulialika wadau wengi mbalimbali, tukazungumzia maendeleo ya taaluma, kitambua na kupongeza jinsi ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza miundombinu ya kutolea elimu kwenye jiji la Dodoma, lakini kutuongezea walimu, kujenga nyumba za walimu, kujenga maktaba baadhi ya maeneo pamoja na computer labs, lakini pasina kusahau kuongeza matokeo yake kuongeza udahili au uandikishaji wa wanafunzi madarasa ya awali, darasa la kwanza na sekondari. Miaka ya nyuma mnafahamu wenzenu waliowatangulia walikuwa wanafaulu lakini wanakosa nafasi. Yaani mtihani amefaulu, angeweza kwenda sekondari, lakini huko sekondari hakuna nafasi ya kupokea wanafunzi wengi. Kwa hiyo akawa wanaombea tu waliochaguliwa wengine waende private, wengine wasiende, ndio asubiri second selection na wengine third selection. Lakini ni Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa ametuwekea mazingira wezeshi. Sasa hivi kila ambaye anaitwa amefaulu anakwenda moja kwa moja sekondari. Mpigieni makofi mengi kabisa rais wetu. Kwa hiyo tulikuwa tukitathmini hayo na tukiangalia ufaulu wetu, na nina furaha ya kuambia kwa upande wa msingi tumetoka kwenye ufaulu wa chini ya 80% tangu mwaka 2020, leo kwa wastani ni 93.6%. Pigeni makofi mengi sana. Kwa upande wa sekondari leo ufaulu wetu kwa wastani ni asilimia nafikiri 91 kwa ripoti ya jana niliyoiona kwa ufaulu wa mwaka jana 91%. Pigeni makofi mengi sana. Kwamba kila aliyeanza form 1 akahitimu form 4 angalau wanatoka hajafeli. 91% wanakuwa wamefaulu. Lakini kwa form 6 kwa miaka karibu minne mfululizo, yani ni mwaka mmoja tulikuwa chini ya 100%. Tulikuwa 99.6% hivi. Miaka mingine yote ni 100% ya ufaulu. Pigeni makofi mengi sana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tulikuwa na kikao kizuri cha wadau wa elimu tukiongea mambo mbalimbali na kuweka mikakati ya kupeleka elimu mbele. Na moja ya mikakati hiyo ni pamoja na kupata chakula mashuleni. Kwa muda si mrefu mtaona program zinaanza za watu kujitoa kuwachangia wana Dodoma tuweze kupata vyakula wote, sio madarasa ya mtihani tukiwa shuleni. Lakini la pili ikawa ni kutambua jitihada za walimu wetu. Wanasema usione vinaelea vimeundwa. Wako walimu wanaokesha na watoto hawa. Tuweze kutambua jitihada walizozifanya. Walimu wanaotoa A nyingi pia tukawapatia zawadi. Wapigie makofi mengi sana walimu wetu. Lakini tukatambua wanafunzi pia waliofanya vizuri. Hapo walikuwa. Tukatambua waliofanya vizuri pamoja na wazazi wao. Sasa miongoni mwa wanafunzi hao alikuwepo Rachel. Pigeni makofi mengi sana Rachel. Kwa hiyo narudia kusema wote tuliwatambua, lakini katika mazingira yake Rachel, mwingine angekata tamaa, mwingine angevunjika moyo. Nataka niongee kwa sauti kubwa kabisa. Kwanza kumpongeza mzazi, mamangu nakupongeza sana. Pigeni makofi mengi sana. Kesho ni siku ya wanawake duniani. Wako wanaoitwa wanawake mashujaa.
Mama huyu ni miongoni mwa wanawake shujaa, lakini wadau nao wakaguswa. Kwa shirika la EOTAS, Robin na wenzie wakasema na sisi tuunge mkono jitihada za mzazi na jitihada za serikali. Tuwapigie makofi mengi kabisa wenzetu wa EOTAS. Kwangu mimi binti huyu ni shujaa, mzazi wake ni shujaa, lakini pia hawa shirika la EOTAS ni shirika shujaa kabisa. Sincerely nawapongeza sana. This is a very good gesture. We truly recommend and appreciate what you have done to the government and to this kid. And we hope that other volunteers, other Samaritans will emulate what you have done. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Hili ni jambo kubwa. Jambo kubwa mno. Usaidizi utakaotolewa utamwongezea huyu binti chachu ya kufanya vizuri zaidi. Na atakuwa mfano kwa wengine wa aina yake. Kama kumbe hata kama nikiwa kwenye hali lakini nikijituma kuna watu wataona watasema huyu tumuongezee usaidizi. Kwa hiyo mimi naona ni jambo hili jema sana. Tutumie nafasi hii ya tukio hili la leo kujifunza, lakini iwe pia mfano kwa watu wengine. Lakini nafahamu ya kwamba kutokana na changamoto zake inawezekana akawa rafiki zaidi sasa akafaulu zaidi sababu atakuwa anajifunza kidijitali. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo natumia video, picha, sauti, itakuwa rahisi yeye kusoma sasa na kufanya vizuri zaidi. Na kwa bahati serikali hii ni serikali haibagui. Mimi najua kuna katibu mkuu na viongozi wengine kwenye ngazi ya makatibu wakuu wenye ulemavu, yuko balozi mwenye ulemavu, na viongozi wengine kwa kazi mbalimbali, walimu na kadhalika wenye ulemavu, na wanafanya kazi zao vizuri tu. Kwa hiyo ulemavu wa maumbile sio ulemavu wa akili.
Ya kusema sijui nisemeje.
Hilo hilo. Amin.
Nawashukuru, nashukuru pia wafadhili, nashukuru mkuu wa wilaya, namshukuru pale afisa elimu, walimu wote wa Mnadani. Nasema asanteni sana kwa ukaribu wenu mimi na mwanangu. Nasema asante sana. Lakini kwa wanafunzi nashukuru kwa kuwa karibu na mwanangu, endeleeni kuwa hivyo hivyo. Asanteni sana.